Maybe the last time we checked, ulikuwa unaita Brian Chira pale kwenye mtandao na ulikuwa unamwambia utampea mechi ya free. Maybe what's your relationship with him?
No, wanaume Kenya ni wachache, alafu wakuwe magei. Sisi wanawake wengine tukiingia kwa mandoa za watu tunalaaniwa. Unaona, siwezi enda kwa mbaba mwenye ako na bibi na Chira hapa anataka kuwa gay. Si anipe hiyo nini nitumie yake, mbona ya kuwa gay na mademu watatu na Mungu. Sasa nilikuwa nataka kumpea free match, ndio test tu hiyo joto. But kama Chira haja test, by the way, nilikuwa nataka test hiyo joto, I swear. Niko down because when you are a virgin hata mwanaume akikudump, uko tu sawa, uko safe.
So amekudump?
Hajanidump. Ananipea time at least ni divert sura kidogo. Yeah, ikuwe kama Nicki Minaj hata kama mtu.
Sura ndo shida.
Sura si sura peke yake. Pia matters affecting society hii ni shida. Nyuma pia ni mbaya. Yeah.
Alright, let's talk about your comedy. Leo tumekuwa hapa kwa Chipukeezy Show na you've really done a good job. Na we ni mdemu ambaye you really doing a good job. Na watu wengi wao wanajiuliza demu wa Facebook hujipanga vipi? Labda ukienda pale kupeana mistari zako, kufanya comedy zako, how well do you prepare?
No, unapata kama hii niliona interview ya Eve Mungai. Chipukeezy akisema na kama uko na content come. So jana mimi nilimwambia nipe stage. Akaniambia nitumie video yako then nione kama nitakupea stage. Nikamtumia jana, leo asubuhi akanitumia invite. So hata siku prepare stage. Yeah. But nikakaa.
Ulienda tu ukaingia hivyo stage?
Nimekuja tu nikaingia hivyo. Yeah.
Maybe Dem wa Facebook pale ukiwa stage you make jokes. At times people don't laugh, saa zingine watu cheka. Maybe unachukulianga aje kama watu hawajacheka?
Ni sawa tu niseme na ukatie demu akukatai, si unaenda kwa mwingine. Stage ya kwanza ikataa, siwezi give up, naenda kwa next. Yeah.
Okay, Dem wa Facebook. Kuna wakati watu huingia kwa industry but anakaa naona hey, maisha yangu haichange. Naona ni kama watu hawanikubali. Naona ni kama vitu na do it's like hazibambi. Maybe do you feel at some point una feel I should I give up maybe in a history ya comedy?
Mimi naye ku give up siwezi. Siwezi give up hata kwa dawa, wapenda wasipenda I'll push mpaka ni make it. Yeah, juu industry ni ngumu ku make it. Ni ngumu sana. Uki give up, we maybe hukutaka hii talent. Yeah.
Okay, the last time you came into social media ulisema kwamba hauna simu ya kupiga comedy na uliomba Kasipul akakupromise pale atakupea simu, maybe alikupea?
Ah, hakunipea. Yeah, alisema tu atanipea but hakunipea, but for me simu haiwezi nizuia kutopiga content. Mimi
Bado una matumaini?
Matumaini alete asilete, mimi nitapiga tu content.
So unaweza mwambia nini?
Eh?
Watawatch.
Kasipul, acha kukuwa na fake promises kama za MCA. Unajua MCA before apate kiti anasemanga atatengeneza barabara, akipata kiti anatengeneza wanawake. So Kasipul, ulini promise simu, tafadhali niletee hiyo simu. Ah.
So juzi tu tumeama leo tumeona anaitwa Dufla Diligon amesema kwamba KRG has gone broke. What do you have to comment about that?
But unajua mtu kama KRG akienda broke, Mungu alimbariki na sura, yeye hata wamama wanaweza most. Yeah, ako na advantage. Because ukiwa handsome unahostiwa na wamama, si ana any shida.
So unasema hana problem.
Yeah, ana shida, atumie sura yake kupata pesa. Eh.
Dem wa Facebook pale kwenye mtandao tuliona Pastor Ezekiel was like watu wasiwe wasichana wanaitwa Diana cause they're demonic. Unadhani jina inafaa kujudge mtu?
Mimi naweza ambia Pastor Ezekiel, malaya ni malaya tu. Na demu wa kupeana anaweza peana bila pombe, anaweza peana akikunywa maji. So jina sioni kidetermine kitu yoyote. Eh, juu sisi wenye tumeitwa Diana tutakosa mandoa juu tulikuwa Diana.
Wewe ni Diana ngapi unajua wako kwa ndoa?
Diana B ameshikilia ndoa. Hakuna msanii ndoa yake inaenda vizuri kama ya Diana B. Sasa akisema watu washikilie ndoa, anataka aje? Eh.
So will we be seeing you again on stage next week ama hizo show zinakuja ama?
Mungu akipenda mimi nataka zote. Nda force issue until ni make it. Eh, vile wamepandisha hivi mafuta at least nilikuwa na Range Rover.
Kumekuwa na hizi speculation kuwa dem wa Facebook akiitwa show ama akiitwa mahali huwa hapati anything. Like kuna wale comedian ambao wanalipwa, wanakuwa appreciated, but as for you unaitwagwa tu, unaenda kwa stage, unamaliza, unatoka. Maybe is it true ama ni rumors?
Yeah, zingine ni ukweli because kuna show nilienda hadi nikafunga show, nilipiga show for 3 hours na nilikuwa the best your day. Na sikupewa hadi fare ya Bolt.
How does it make you feel?
Ah, ilinifanya nikafeel vibaya, but unapata msee demu, unajua kwa industry umejituma, umepiga show 3 hours kwa stage, comedy si kitu rahisi. Uchekeshe wa Kenya na hii mafuta vile imepanda, wacheke. Then wasee wametoa pesa na upewe hadi fare. Nilikaa hapo mpaka asubuhi kapambazuka, nikadandia mati, nikarudi place nakaa. Yeah, sasa nilikasirika. But for now show zingine na demand, nasema unitumie do fulani ndio nikam. Yeah.
Maybe as a comedian tunaona pale Ringtone amekuja kwenye mtandao and is like And apologize kwa Eric Omondi ati alilala na mamake. You as a comedian, is it good to put other people's family into comedy?
Ah, that is bad. Unaweza tumia tu kwa mfano, ni heri utumie mtu na bibi yake ama side chick, ina make sense, lakini mzazi, hapa hapana, hapa alifanya makosa. Yeah.
Ukiingia live TikTok, mostly huwa unaingia live TikTok and I always huwa na join live TikTok zako. But zile vitu ambavyo wewe huongea, watu wengi hujiuliza kama hizo vitu wewe hufanya. You know what you always talk on TikTok, right? Labda hizo vitu ambavyo unaongea ni vitu ambavyo wewe hufanya, and also how does your family take it when wakisikia ukiongea hizo vitu ambavyo huongea?
Sasa wazazi yangu kama walifeli kunisomesha, mbona comedy niking'ang'ana nao wabambane naye? Sawa, wanasikia tu, nikiwa tajiri huku wananisupport. But most of the time huwa naongea hivyo, unajua unapata mademu wengi kwa mtandao, huwa nawaambia wasibleach. Kama sura Mungu akikuumba ukae kama mimi na Simple Boy, wewe jikubali ama ni aje? Juu pesa ni token. Hata size yetu akikuwa western alikuwa kama mimi, lakini saa hii pesa ikaingia akakuwa kama Nicki Minaj. So unapata kwa mtandao mademu wako na depression, wana bleach, wanaongeza makalio, in which I make sense. Juu mwanaume akukupenda atakupenda tu na hiyo aga yako brief kama yule ya chokora, unaona? So mimi huwa naambia mademu, nasemanga hivyo ndio mademu waone at least wajipende vile wako.
Ni kitu gani fan ashai kuambia kikakuuma sana? Yani a comment, let's say a comment akakwambia na ukasema we, hii nayo imenifikia, hata kama we uko na roho ngumu.
Niliambiwa hata nikipaka makeup bado tu sura yangu ita round off to nearest Lukaku. Nikasema hey, kwisha mimi. Nikasema Mungu acha nikuwe na roho safi, mambo na sura tutatumia nikiwa na pesa.
Maybe the last time we checked, ulikuwa unaita Brian Chira pale kwenye mtandao na ulikuwa unamwambia utampea mechi ya free. Maybe what's your relationship with him?
No, wanaume Kenya ni wachache, alafu wakuwe magei. Sisi wanawake wengine tukiingia kwa mandoa za watu tunalaaniwa. Unaona, siwezi enda kwa mbaba mwenye ako na bibi na Chira hapa hapa anataka kuwa gay. Si anipe hiyo nini nitumie yake, mbona ya kuwa gay na mademu watatu na Mungu. Sasa nilikuwa nataka kumpea free match, ndio test tu hiyo joto. But kama Chira haja test, by the way, nilikuwa nataka test hiyo joto. I swear. Chira sasa angekuwa malaya kwa wanawake. Mimi nilikuwa nataka tu nipe friend.
Kwani
Eh? Nilimuita friendly mpaka akachukua namba yangu hivi, tumekuwa kwa bash juzi, nikamwambia Chira nataka friendly na wewe serious. Anajigoroga. Mimi nilitaka any gay mwenye aka hapo nje akuje friendly kwangu. Tu kama kina pase zake wameshindwa kuwasaidia, mimi niko ready kuwapea.
But you always say we ni virgin. Na wewe unapeanaga, unaitishaga kila mtu kumpatia friendly match.
Sijai kuwa specific na kuanga virgin kwa masikio. Sijai kuwa specific. But mimi wanasema Biblia inasema mkono wa kutoa inabarikiwa. Mbona mguu yangu nikipea Chira isikose kubarikiwa? Na nimemsaidia.
Or maybe still on Chira, tuliona pale alikuwa anasema anatusi watu ili ajulikane, like for relevance. Anawe tunaona unajituma for relevance. Maybe what can you tell him as a person?
By the way, Chira naye amezidi, ache kutukana watu. Yeye anaamka anaropoka. Nilikuwa nimengoja tu Khaligraph ndio mimi nimpashe because huwezi kuja.
Maybe umekuwa kwa industry miaka ngapi?
One year, I think ndio nimefikisha one year.
Cause alikuwa anasema pale wenye wamefikisha 10 years wa retire wakae nyumbani.
Sasa wa retire ni yeye mwenyewe analia kina Nyako amchangie rent. Yeye anaweza kuombea maisha yake hata na apoko peke yake. Na yeye anaishi kwa imani. Chira mwenyewe analia kila siku tutume maros ya 10 10 ndio at least alipe rent. Anakombea hata na KRG mtu amekaa 10 years. Yeye akuje kwa mtandao. Unajua shida ya Chira ni upcoming, tuseme tu kweli. Hata mimi ni upcoming, but hii ukikuja kwa mtandao niseme saa hii, oh, kina Winja watoke kwa mtandao nao ndio tuna learn. Sasa utakuwa na wa kusaidia aje? So Chira anafanya mistake. Yeye kama content imemshinda acha tu akue gay, juu inaweza kuwa imemkubali. Yeah.
Anyway, wacha tumalize. Ongelesha watu wako, ongelesha mafans wako ambao wanakupenda sana, wanakusupport na uzidi kuwa mde mzuri hivyo venye uko. You really doing a good job.
Yeah, mimi ni mzuri na kitu ya kwanza mimi nimeokoka. Na Yesu ni Bwana. Si ati mimi si mlevi, nikipata pesa ndalewa. Hiyo ni ukweli.
Ni pesa hauna?
Ni pesa sina. Ndio sasa nimeshikilia ibada na neno. So mimi naambia watu watu support na mimi I swear na promise sita let down. Nataka mwaka ikisha nikuwe level moja na MC Tricky kwa stage. Ndio maana kila show naenda, hata zingine spoil do, but unapata nimeenda because niko na passion ya kupiga stage. Yeah.
Maybe what's the next big thing to expect kutoka kwako?
Big thing, nilikuwa nimeanza kufikiria mambo hata ya kununua pikipiki wakapandisha mafuta, mniombe.
Wameua ndoto.
But for me nasema Mr. President umefanya vizuri kupandisha mafuta pia.
Mbona?
Why? Because wanaume wa magari wajai tuongoza mademu wenye tuko webamba, si kwa ubaya.
Mi kuna mwenye alisimamisha na gari yake akaniambia niitie wewe mwingine. Si unaona? Sasa akipandisha mafuta hawa wanaume tutapatana kwa foot na tutajuana.
Anyway, asante sana Dem wa Facebook. God bless you so much.
Thank you. Thank you, very important.
Thank you. Wapi on media?
Mnipate kila mahali, Facebook, Twitter, YouTube, hata Nairobi Archives ukiniona wewe nifuate.
Jina?
Bye.
Dem wa Facebook.
Sawa. Thank you.
Thank you too.
Haya.